Hey guys, karibuni tena kwenye YouTube channel yangu na leo ninazungumza kwa video nyingine ya pili. Ninaongelea kuhusiana na scholarship za Sweden kwamba ukiwa unaomba scholarship za Sweden hawahitaji uprove ule unaisema nini English proficiency. Inaitwa International English IELTS hiyo, yaani ule mtihani wa Kiingereza. Naomba tuishie hapo kwa sababu hayo maneno mengine ni marefu. Kwa hawahitaji, yani ni kwa Sweden ni kwa sababu wao sio nchi inayoongea Kiingereza, ili mradi unatokea nchi ambayo wakati unasoma bachelor degree yako mlikuwa mnatumia Kiingereza kama lugha ya kufundishia na ndio ilikuwa ni lugha ya mawasiliano chuoni, basi una qualify. Ila kama unatoka nchi like China, unatoka nchi wapi, nchi ambazo nafikiri ni Myanmar, sio ni kitu nchi gani ambazo ndio wanakuwa ni lazima utaomba ile proof ya kuonyesha nani competence yako ya English. Kwa hiyo kama unaomba scholarship za Sweden, IELTS hiyo English proficiency haihitajiki kabisa, na soon watafungua scholarship mwezi wa 10 umekaribia jamani, kwa hiyo mjiandae. Na hata kama ikitokea sasa ndo unataka kuprove, kuna watu waga wananitafuta alafu unamkuta ni yule mtu ambaye anakuwa kama anakaa wasiwasi fulani hivi, jamani, sasa mimi itakuwaje? Anakuwa haamini kila anachokuona kwenye website kwamba ukitokea nchi fulani hautakiwi. Lakini pia maelezo yake ambavyo waga amekaa ni kama ambavyo nilikuwa nawaambia kwamba kuna yamekaa kama yamechanganywa kidogo, lakini ni sawa. Lakini sasa ikitokea sasa umeshindwa kabisa, una uwezo kama una uhela hiyo unaweza kuprove, lakini haikuongezei chochote na haikupunguzii chochote. Watu wote mtakuwa tu judged sawa. Mimi sikuprove chochote kuhusiana na English competence kwa sababu dokumenti zangu zilikuwa zimeandikwa Kiingereza, of which lazima ziwe zimeandikwa Kiingereza, huwezi kusubmit za Kiswahili. Lakini pia ni kwa sababu nchi yetu sisi iko exempted kwenye ku prove kwamba Kiingereza ndo kinatakiwa kiwe proved kwamba kikoje. Lakini pia ila ndo hivyo. Lakini sasa kuna namna ambavyo watu wengine wanaweza ka prove, una uwezo wa kuprove. Let's say tukiwa tuko chuo tulikuwa tunasoma mambo yale ya communication skills sijui na nini, unaweza kutafuta barua kama hiyo ukaiweka ukaiambatanisha kama unahisi au huamini, lakini hawahitaji hiyo barua kama hiyo. Lakini pia kuna proof nyingine ni hiyo, labda umesoma English medium na hivyo unaweza uka prove, lakini ndio hiyo nyingine ya kufanya mtihani, au wakati mwingine labda ni mwalimu huko. Kwa mfano kama kuna mtu ambaye nilimwambia atumie, yeye alikuwa ni mwalimu anafundisha shule moja international, shule kubwa sana, hizo kubwa zenye mabei makubwa zaidi, kwa alienda ku prove na hivyo. Kwa hiyo unaweza ku prove kwa namna hiyo, lakini zaidi ya yote hawahitaji. Kwa hiyo ni wewe tu unakuwa unapenda kuwa prove. Asanteni sana kwa kunisikiliza na asanteni kwa kunisupport. Endeleeni kunisupport jamani, endelea kulike. Unapo like hii video ndio inafikia inakuwa suggested na kwa watu wengine, na ndio tunafikia watu wengi zaidi. Thanks.